Mtazamaji, huku ajali hiyo ikiwahuzunisha Wakenya baada ya watu 56 kupoteza maisha, waathiriwa waliweza kukimbizwa kwenye hospitali mbalimbali, mojawapo ikiwa hospitali ya wilaya ya Fort Ternan. Mwanahabari wetu Kevin Ogutu aliweza kuzungumza na baadhi yao.
Ndiyo taswira iliyokuwa katika eneo ajali ilifanyika mapema asubuhi ya Jumatano. Picha za kutatiza, mtu asitambue kuwa kuna wale ambao waliponea kwenye ajali hii, wakati maafisa wa polisi wakijaribu kufanya kila wawezalo kufumbua fumbo la nini kiini cha ajali hiyo. Usimamizi wa hospitali ya Fort Ternan ulipata abiria 15 kutoka mwendo wa saa 12 za asubuhi. Mmoja wa waathiriwa ni Joseph Opondo, mwanamume wa miaka 52 ambaye alikuwa anaelekea kaunti ya Vihiga. Anasema safari ilianza mwendo wa saa 6 za usiku.
Lakini vile limekuwa na maneno mengi, imerudi kutoka Kangemi, not Kangemi, kutoka Westland, imerudi Nairobi kujaza abiria wale walikuwa kwa gari ingine na wakauziwa. Sasa wamerundika watu hapo.
Japo polisi walikuwa wametoa idadi ya abiria 52 ambao walikuwa kwenye basi hilo, Opondo anatupa taswira tofauti.
Makreti ya soda ndio ilipangwa kwa hiyo corridor ya hiyo gari, watu wakakalia na wengine wakasimama bado, wakasimama bado.
Kwa mlikuwa zaidi ya 50.
Zaidi ya 60.
Zaidi ya 60.
Yeah, about 70.
Huku akiongeza kuwa wahudumu katika gari hilo walikuwa na kiburi na tayari kuzua vita na yeyote aliyewakataza kuongeza idadi ya abiria. Jinsi Opondo anavyoarifu, basi haikuwa shwari.
Na watu wana complain wanalia, na hakuna mtu sasa ana complain. Sasa ni gari inaenda namna hii namna hii, inayumba yumba kwa barabara. Hata sasa tukashindwa ni nini? Na kabla tufikirie maneno ya oh, sasa ndio tunaangamia, ndio hiyo.
Kevin Ogutu, KTN News.